Hey. Ti, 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 ti. We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo imejengwa.
Ndugu mtazamaji, hii ni The Campaign Bus. Leo tunapata nafasi ya kuwa na viongozi wa bajaji na bodaboda mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima. Humu ndani tutakuwa na mjadala mzito wa kuongelea masuala mazima ya uchaguzi ambao utafanyika tarehe 28 mwezi wa 10, hasa katika chaguzi za rais, wabunge na madiwani. Kama ilivyo kawaida yetu, tutapata nafasi ya kuchangia mada hii kwa uhuru kabisa. Tunawakaribisha muweze kutoa maoni yenu kwa uhuru na uwazi kabisa ili kuweza kukisaidia Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kinashika dola, maana lengo kuu la chama chochote cha siasa ni kuhakikisha tunashika dola. Asanteni sana na karibuni.
Asante sana ndugu Alex. Karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni The Campaign Bus, na leo kama kawaida yetu tuko mtaani tukiwa na viongozi wa madereva wa bodaboda pamoja na bajaji. Pia mbele yangu ninao wanatimu wenzangu ambao ni kaka pale Alex Msangi, kiongozi wetu hapa Jordan Balindo, na pia nyuma pale yuko kiongozi wetu mwingine mwanatimu Evodius Rashid. Nikiambatana nao mimi ni Gloria Miaka. Karibu katika kipindi chetu. Kwa kuanza nitamkaribisha kiongozi wetu kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Karibu Mr. Jordan.
Asante sana Glory. Leo kama ulivyokwisha kusema tuko mitaani kama ilivyo kawaida yetu. Tumeweza kukutana na viongozi wa waendesha bodaboda pamoja na bajaji wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini miongoni mwao wapo viongozi wa kundi hili kwa ngazi ya kitaifa Tanzania. Na mbele yetu tuna kiongozi ambaye ndiye atakayekuwa mnenaji mkuu kwa niaba ya viongozi hao wa waendesha bodaboda pamoja na bajaji Tanzania na mkoa wa Dar es Salaam. Jina lake anaitwa Edward Mwenisongole. Sasa naenda kumpa nafasi apate kuzungumza nasi mawili matatu kuhusiana na msimamo wao na mtazamo wao juu ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya urais Dr. John Pombe Magufuli pamoja na wagombea wengine, na kwa namna gani wamejiandaa kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na sababu za kwa nini wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama unavyotuona sisi viongozi, kwanza tumefurahishwa sana kupata mwaliko huu kwa ajili ya kuzungumza ni mambo gani ambayo tunafurahishwa na utendaji wa Rais John Pombe Magufuli. Kipekee kabisa niseme ukweli, katika kipindi cha miaka 5 sekta ya bodaboda ilikuwa na changamoto nyingi sana ambazo wenzangu viongozi ambao nimeongozana nao hapa utaona ni jinsi gani watakavyoweza kudadavua kwa awamu na awamu watakavyoelezea ambavyo jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais amezitekeleza. Lakini mimi kwa kifupi tu kabisa niseme tu kwamba biashara yoyote ile ili iweze kufanikiwa lazima uwe na uhuru wa kufanya biashara, na ndio kitu kikubwa ambacho madereva wa pikipiki hizi za miguu miwili na mitatu wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu, na hizo zilikuwa ni changamoto sana, na hasa kutokana na kwamba wengi walikuwa wanazuiwa kupata uhuru wao wa kufanya kazi katika jiji la Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Arusha. Kulikuwa na ugomvi wa mara kwa mara, mambo ambayo serikali ya John Pombe Magufuli imefanikiwa kuyatatua. Lakini mambo mengine ni mahusiano mema makubwa sana ambayo yamejengeka pamoja na jeshi la polisi. Lakini mambo mengine pia utawala bora ambao ndio umewezesha hii sekta kuendelea kukua na kustawi zaidi. Nikizungumza utawala bora, miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumfikia mwenyekiti wa serikali za mtaa ama mkurugenzi au mkuu wa mkoa, lakini katika kipindi hiki cha utawala wa John Pombe Magufuli utawala bora umeimarika, jambo ambalo imekuwa rahisi sana sisi kuwafikia viongozi hawa na kuweza kutekeleza kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikitukumba mara kwa mara. Na nikikazia zaidi swala hili ambalo la vizuizi ambavyo vilikuwa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam ambao vilikuwa vinasababisha hata ajali. Dereva alikuwa akipita kwa mfano kama pale Salenda, kwanza ukamataji ulikuwa sio rafiki, kulikuwa kunatokea ajali, lakini kibaya zaidi akikamatwa wale wakamataji walikuwa wafuati sheria.
Sheria ilikuwa na dereva anatakiwa alipe faini shilingi 20,000, lakini wao walikuwa wanalazimisha waibebe ile pikipiki kuipeleka sehemu huko ambako wanaweza kuitunza, na wanapoichukua wanaichukua kwa breakdown. Kwa hiyo dereva alikuwa analazimika kulipa hela mpaka 150,000, lakini kwenye parking yenyewe malipo sio rafiki, anaambiwa alipe kwa siku shilingi 15,000, lakini huyu dereva kipato chake ambacho anakusanya ni shilingi 25,000, apeleke marejesho shilingi 10,000, abaki na shilingi 10,000 ya kwake na 5,000 ya mafuta, jambo ambalo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba madereva wa pikipiki za miguu miwili na mitatu wanafurahia sana na wako pamoja na John Pombe Magufuli.
Shukran sana ndugu Edward Mwenisongole ambaye ni kiongozi na anazungumza kwa niaba ya viongozi wengine na waendesha bodaboda walio katika nchi ya Tanzania, na ameelezea aliweza kuelezea. Miongoni mwetu tupo na viongozi hao wengine wa ngazi tofauti tofauti wakitokea katika wilaya tofauti tofauti ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nao tunaweza tukawapa nafasi kuanzia sasa hivi nao kuweza kuzungumza mawili matatu, mitazamo yao, misimamo yao, Rais Magufuli amefanya nini na kwa nini kinawapa sababu ya kuja kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu unaokuja tarehe 28 Oktoba. Mwenye maoni.
Asante sana mkuu wa msafara. Kwanza nashukuru sana programu hii ya kampeni ndani ya basi ambayo inatuwezesha sisi kutoa shukurani zetu kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kwa kweli sisi viongozi wa bodaboda hususan mimi ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Ilala, naitwa Mademla Bangala. Pia ni makamu mwenyekiti wa bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Pongezi zangu mimi nazitoa kwa namna mbili. Moja, kwanza namshukuru sana kikwazo ambacho kilikuwepo kwa muda mrefu sana watu wa Dar es Salaam, bodaboda na bajaji tulikuwa tunakwama katika awamu zote zilizopita kuingia mjini. Lakini hususan hatimaye alipoingia Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, aliona kwamba ni sehemu ya watu wake waliompa kura hatimaye wanateseka, huku akiona, akatoa fursa kwa waziri husika sisi tuweze kuingia mjini, na waziri akatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa Bwana Makonda, na hatimaye tukapata fursa ya kuingia mjini mpaka sasa. Shukurani hizi hazipotei bure, lazima huyu Mheshimiwa Rais apate kura zetu zote za bodaboda. Kwa hiyo kutokana na hali hii, nawahamasisha bodaboda wote, si wa Dar es Salaam tu, Tanzania nzima, kwa sababu huyu ni rais wa nchi. Hebu tumpe tena miaka 5 aweze kutumalizia jahazi ambalo sisi mateso yake tumeyaona katika miaka ya nyuma, ili tuweze kuweka sawa mambo yetu na nchi yetu iweze kuendelea, tufanane na watu ambao sisi bado tulikuwa hatujafikia, tufike katika uchumi wa kati. Na nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na ninakupongeza sana, na mimi niko bega kwa bega na wewe.
Asante. Kwa majina ninaitwa Michael Mila Masawe, ni mwenyekiti wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Tuna mambo mengi sana ambayo tumekuwa tukiyashuhudia katika kipindi cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, na si mambo yaliyofichika, ni mambo ambayo yako wazi sana, na kwa sababu ya umuhimu wa lile ambalo amekuwa akilifanya limetusukuma kuona kwamba ni vyema tukazungumzia yale ambayo tumeyashuhudia, tumeyashiriki, lakini pia yamekuwa ni kama sehemu ya maisha yetu. Tunapongeza sana sana ile ambalo limefanyika leo pia la kuweza kuchukua kipindi hiki kwa viongozi wa bodaboda, kwa sababu ni watu ambao pia tunatoka katika kundi kubwa na kundi ambalo linafikia jamii nyingi. Jamii kubwa ambayo tunaibeba kwenye vyombo vyetu vya pikipiki, tuna uwezo kueleza yale ambayo tumekuwa tukikutana nayo mazuri ya serikali yetu, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa sana, sio kwamba pengine tunaweza kusema yote ni mazuri, lakini mengi ni mazuri yaliyotendeka na yameonekana. Tulikuwa na tatizo kubwa sana la kutokusikilizwa au la kutokupata na fursa ya kukutana na viongozi, lakini katika awamu hii, awamu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tumekuwa tukikutana na viongozi, Tumekuwa tukieleza kero zetu na zimekuwa zikitatuliwa kwa wakati. Lakini hata pia vile vile kulikuwa na tatizo kubwa sana la madereva wetu wanapopata ajali, wakifika Muhimbili ilikuwa ni tatizo kubwa sana kupata huduma, na hata wengine walikuwa wanafikia mahali pa kupoteza viungo vyao. Lakini katika kipindi hiki baada ya kupaza sauti, kila kitu kimekuwa vizuri. Madereva wetu wakifika pale sasa hivi wanapata huduma, wanahudumiwa kwa wakati, lakini pia wanapata fursa na wao pia ya kuendelea na maisha, kuendelea na kutunza familia zao. Ni jambo ambalo limetekelezeka au linafanyika kulingana na juhudi anazozifanya Mheshimiwa Rais kusimamia nchi yetu, kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata haki yake, kila mmoja anahudumiwa. Na kusema ukweli, sisi tuna shukrani kubwa sana, na ili tuweze kuzitimiliza hizi shukrani zetu, maanake ni mengi sana, tukisema tuzungumze ni mengi sana, yako mengi sana. Shukrani zetu tutazipeleka kwenye sanduku la kura kwenda kumpigia Rais John Pombe Magufuli na wabunge wote na madiwani, na kuhakikisha kwamba rais wetu anarudi kwenye madaraka ili aweze kumalizia uzuri na utamu wa vitu ambavyo tumeviona katika kipindi cha miaka 5. Na sisi kama viongozi tutachukua hatua za kuzungumza na madereva wenzetu, kuwaambia, kwa sababu wao nao wanaona, wana macho, wanaona ubora wa barabara. Tukienda barabara ya Kimara ukiona sasa hivi hatubani kwenye malori sasa hivi. Tunapita vizuri sana kwenye barabara zile na pikipiki zetu, hakuna mtu ambaye anaona karaha. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuzungumza na madereva wetu, kuwaambia na kuwakumbusha tarehe 28 wasifanye makosa. Wakifika kwenye sanduku la kupiga kura wasiangalie pembeni, wamchague rais wetu John Pombe Magufuli ili aendelee kumalizia zile fursa zilizokuwepo na ili tuweze kuendelea kufaidi na kunufaika zaidi na utendaji wake mzuri ambao tumeuona katika kipindi cha miaka 5. Tunamwahidi rais kwamba hatutamwangusha.
Yes, naitwa Robert John Makonyo, ni katibu wa wilaya ya Ilala wa chama cha madereva na wamiliki wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Ni yepi ambayo yamefanyika ama yepi ambayo yananifanya kuzungumza juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Ndugu mtangazaji, ni kwamba maneno yanaweza yakazungumzwa sana, lakini vitendo ni dhahiri, vina uwezo wa kupiga kelele zaidi ya hayo maneno. Uhalisia uliopo katika nchi yetu ya Tanzania miaka michache iliyopita kabla ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, vitendo vyake vimekuwa ni dhahiri na vitapiga kelele katika nchi ya Tanzania kwa miaka mingi sana. Sisi kama madereva wa bodaboda, miundombinu imetusaidia, ni jambo dhahiri. Leo ukienda vijiji kama vile vya Buza kule, utatembea eziifu huko Masaki na lami kila kona. Miundombinu imekuwa smart kiasi ambacho hata zile ukipakia mtu mwenye matatizo ya uti wa mgongo hapati shida tena kama mara ya kwanza. Mabarabara yalikuwa hovyo kweli kweli kiasi ambacho ukimpakia mtu vyombo vyetu vilikuwa vinaharibika, lakini leo vyombo haviharibiki mara kwa mara. Kwa hiyo hatupati usumbufu kwenye consumption ya mafuta kwa sababu barabara ziko safi, lakini pia hatupati usumbufu kwa sababu vyombo vyetu viko smart wakati wote, hatuna sababu ya kufanya service mara kwa mara. Kwa hiyo katika hilo kwa kweli mimi kura yangu wala sio ya kificho. Tarehe 28 mapema Dr. John Joseph Pombe Magufuli ajiandae kurudi tena Ikulu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Saidi Chenja, ni mwenyekiti wa umoja waendesha pikipiki wilaya Temeke. Nikisema pikipiki namaanisha matairi mawili na matairi matatu, maarufu bajaji na bodaboda. Kwanza napenda kwa awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kukutana na waandishi wa habari na kutupa fursa na sisi bodaboda kuchangia. Hii kwanza tumeona kwamba hii sekta ya bodaboda ina umuhimu ndani yake, kwa sababu tunaposema bodaboda, bodaboda ni ajira kwanza, la kwanza hilo watu walitambue. Lakini la pili kwamba bodaboda tulikuwa hatuna uhuru. Yaani huko nyuma tulipofika tulikuwa tuna uhuru. Lakini baada alipokuja Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli tumekuwa bodaboda tuna uhuru. Kwa nini nasema tuna uhuru? Kwa sababu la kwanza kuna haki hata kikatiba sisi kama waendesha pikipiki Ilikuwa inatubana, na ilikuwa inatubana kwa sababu katiba inasema kila Mtanzania ana haki ya kufanya kazi mahala popote ila asivunje sheria. Lakini kulikuwa huko nyuma 2015 kulikuwa kuna mazuio. Mtu akitoka Kimara anaambiwa ishie Ubungo, mtu akitoka Temeke anaambiwa ishie Uhasibu. Umeona, kumleta abiria Ilala, Magomeni ikawa ni shida. Lakini kuna sehemu ambapo Keko Mwanga, Keko Madawa, kule hakuna daladala zinazoenda. Kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna wajane, kuna vijana, lakini wana matatizo, lazima atumie usafiri mdogo. Na sisi kama wasafirishaji wadogo wa pikipiki katika maeneo hayo yote bado tulikuwa tunanyimwa uhuru wa kufanya kazi. Lakini tumeona alipokuja Mheshimiwa Dr. John Pombe tumekuwa tuna uhuru. Kwanza tumekuwa tuna ushirikishwaji katika viongozi sehemu mbalimbali, kuanzia serikali za mitaa, watendaji, halmashauri mpaka serikali kuu. Hii yote imeonekana kwamba sekta ya bodaboda kwamba ina umuhimu na inatambulika. Na rais alivyokuwa anasema kwamba mimi ni rais wa wanyonge, kabla hajaanza katika mwaka wa kwanza tu katikati, nafikiri kwamba watu wengi wakasema anasema wanyonge, mbona hatuoni wanyonge? Lakini bado tukaona ana take action. Umeona ameweza kufanya usubutu, wamachinga wanafanya biashara zao, mamalishe wanafanya biashara zao, bodaboda wanafanya biashara zao kwa uhuru. Sasa mtu anajua kabisa kwamba mimi ni Mtanzania, nafanya kazi katika nchi yangu kwa uhuru pasina kugubuziwa. Sasa ndo rais ambaye tulikuwa tunamtaka, kwa sababu unapochaguliwa rais, wewe ndo msemaji wa nchi, na kama msemaji wa nchi lazima uwalinde raia wako na mali zao. Umeona? Na vile vile kikubwa ambacho tunachohubiri ni kikubwa ambacho tunapambania na ambacho hata yeye anakihubiri, amani. Amani ujue ni msingi. Haya yote tusingeweza kukutana hapa kama hakuna amani. Umeelewa? Tusingeweza kwa sababu tuna makabila mengi, hatuna ukabila, hatuna nini. Kikubwa tunatengeneza amani. Lakini sasa hii sekta bodaboda tumeona, nafikiri viongozi wenzangu wameongea kuhusu miundombinu hii ya barabara. Kweli pikipiki zetu zilikuwa zinaharibika vipuri, lakini ukija ukiangalia sasa kulikuwa bado kuna manyanyaso. Umeelewa? Manyanyaso ya kampuni zilikuwa zinachukua pikipiki sio rafiki, zinapeleka katika maeneo husika, lakini tulikuwa tunaona kwamba watu ni wapigaji tu, wanatengeneza zile slogani za upigaji ila kuwadidimiza hawa bodaboda. Lakini bodaboda sasa tukawa tunaona hatuna urafiki. Jeshi la polisi lilikuwa linafanya vitu ambavyo tofauti kabisa. Ukifika polisi ukijitambulisha, mimi kiongozi wa bodaboda, nataka nijue hizi bodaboda zilizokamatwa zina matatizo gani, unaambiwa wewe kiongozi wa machizi, toka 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 toka. Lakini tumeona alipokuja Dr. John Pombe Magufuli, tumekuwa kuna ushirikwaji mkubwa katika jeshi la polisi, pikipiki zilikuwa zinajaa vituoni, umeelewa? Lakini baada ya kutushirikisha kukaa nao viongozi, umeona tumekaa na mawaziri, tumekaa nao, wanachukua mawazo yetu, wanakwenda kuwafanyia kazi. Leo ukifika katika vituo vya polisi Central au Temeke au Ilala au Kinondoni, hautoweza kukuta pikipiki kama zilivyokuwepo za mara ya kwanza. Na vile vile bado tukawa tunafanyiwa dhuluma, pikipiki zinakamatwa nyingi, zinakaa zinabambikizwa kesi ili zicheleweshe. Ikifika ndani ya miezi 6 pikipiki inapigwa mnada. Lakini inapigwa mnada pikipiki, kama inapigwa mnada kiserikali, wewe mwenyewe mwenye pikipiki itakuwa uhusishwe katika mnada, huenda ikauzwa pikipiki. Tunaona pikipiki mpya inauzwa 200,000. Kwa hiyo alipokuja Dr. John Pombe Magufuli tumeona yote yameondoka, lakini vile vile tumeona amefanya kazi katika miaka 5, ni rais ambaye amefanya uthubutu mkubwa. Tumeona interchange, umeona, tumeona daraja la Mfugale, tumeona airport pale, tumeona bwawa la uzalishaji umeme, tumeona reli ya treni wakati inakuja, umeelewa? Sasa haya ni mafanikio makubwa ambayo aliyafanya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nawaomba bodaboda wenzangu wote wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla kwamba tuweze kumpa kura hiyo tarehe 28 Dr. John Pombe Magufuli, ili hapa palipobaki bado tuna matatizo kweli, matatizo mengi hayajaondoka, lakini bado tuna matatizo madogo madogo ambayo bado yako katika sekta yetu ya bodaboda. Kuna mikopo ambayo tunaona bado sio rafiki, lakini hili nafikiri kwamba tumpe kura. Na vile vile Mheshimiwa Rais ameongea na makundi mengi, tutamwomba napo akutane na makundi ya bodaboda, asikilize vilio vyetu, aangalie nini cha kukifanya, azidi kututumikia sisi wa Tanzania ambao wa kipato cha chini na wanyonge, ili Tanzania iweze kwenda katika uchumi wa juu. Kwa hiyo kwa kusema haya, naomba kwamba wana bodaboda wenzangu wote tumpe hiyo tarehe 28 Dr. John Pombe Magufuli, tufike pale mapema tu saa 12 asubuhi, saa 2 pamefunguliwa, piga kura yako, Rudi kituoni, kabebe abiria, mlete apige kula, aondoke. Na umweleze hata abiria, usifanye makosa kumchagua mtu yoyote. Mchague Dr. John Pombe Magufuli. Na Magufuli anaweza akaagiza juu akaleta hela. Umeelewa? Lakini tukichagua chama kingine kwenye madiwani na wabunge bado tutakuwa tunakwamishwa. Kwa hiyo tusifanye makosa, tuanze katika ngazi ya diwani, ngazi ya mbunge, ngazi ya rais. Dr. John Pombe Magufuli, nafikiri asubuhi tumepata kula yangu mimi na kula waendesha bodaboda wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Tanzania oye.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Peter Peter Kasalu, ni mjumbe wa shirikisho la madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kuwapongeza nyinyi waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya. Hii ni dhahiri shahiri, hata nyinyi mnaona majukumu mazuri rais wetu anayoendelea kuyatekeleza. Lakini sitamani nisahau kama madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam pamoja na madereva wenzetu wote Tanzania nzima, ningependa kwanza kutoa ombi langu kwa rais. Tumeona kazi nzuri anayoifanya rais, hasa kutetea madereva wa pikipiki na kutoa matamko mbalimbali yanayowatetea na kuwalinda madereva wa pikipiki hasa kipindi hiki cha utawala wake. Nimeenda mbali zaidi, nimeona kuna umuhimu kumbe kwa kipindi hiki tukamwomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aone namna inayofaa ikaundwa sera ambayo ikapelekwa bungeni na kutusaidia madereva wa pikipiki kuwa na sheria inayotulinda katika tasnia yetu ya udereva. Hii inatokana na kwamba endapo rais wetu atakapokuja kutoka madarakani, basi matamko haya yasije yakatupwa na hao viongozi wengine ambao wanaweza wakaiendesha nchi yetu. Kwa kufanya hivyo, atakuwa ametusaidia sisi madereva wa pikipiki pamoja na vijana wengine wanaotarajia kuwepo katika tasnia hii ya udereva wa pikipiki kwa usalama na maslahi na pato la taifa letu. Lakini ndugu mtangazaji, mimi nimeenda mbali zaidi. Hivi ninavyoongea na wewe natembea kabisa na kichinjio changu. Maana yake ni kwamba sitaki kabisa kumkosa, na wasiwasi kikiwa nyumbani kitapotea. Nashikilia hivi kwa maana ni mtu mwenye maumivu makali na kazi nzuri anayoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimeenda mbali zaidi, nimetamani hata kufikiria kama kuna watu wa sheria wanaweza wakatusaidia kuongeza muda wa Mheshimiwa Rais wetu, kwani miaka 10 ni sahihi kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano. Lakini angalia kazi anayoendelea kuifanya. Endapo atakuja rais mwingine, je, anaweza akaendeleza majukumu makubwa na mazuri haya au akapoteza nafasi kubwa ambayo rais wetu kama angeendelea kuifanya, nchi yetu tungepiga hatua kubwa kubwa zaidi. Nadhani umekuwa umetembea tembea nchi jirani. Mimi nimekuwa miongoni mwa watu tunaotembea tembea nchi jirani. Tunaona namna wenzetu majirani wanavyomsema rais wetu. Wanatamani rais wetu akaishi kwao hata wiki mbili tu ili akanyooshe mazingira ya nchi zao. Lakini kitu ambacho hakiwezekani, na ni Kenya tu. Hivi nikikwambia kwamba wanatamani wa Kenya wamfanye rais wetu kuwa raia wa Kenya, unaweza ukaamini? Lakini mimi nimekuwa mtu ambaye na mawasiliano mazuri na watu wa Kenya. Tunaona wenzetu wanavyoumia kwa rais wetu huyu wa sasa anayetuongoza kwa weledi. Naomba sana Mwenyezi Mungu ampe uzima na uhai, aendelee kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu mtangazaji, nina dogo sana nalo nikupe nisisahau. Tuna kipindi cha ugonjwa wa corona ulitokea. Ugonjwa huu watu wengi wakawa wanalalamika kwamba Mheshimiwa Rais analazimisha watu kuzuia kuwaweka ndani ili magonjwa haya yaweze kutuua zaidi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais uliona alivyotumia hekima na busara alikuwa nayo. Mheshimiwa Rais alifika hatua ya kuwaomba wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku 3 tuwe katika maombi. Leo naongea na wewe mwandishi wa habari Kariakoo, unajua kama kweli Mheshimiwa Rais mambo haya anayoyafanya si kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tungeokota maiti nyingi. Mbona China huko si unaona barabarani watu wanavyodondoka? Hebu niambie hapa Tanzania nani umemwona akadondoka kwa ugonjwa wa corona? Na kama kweli ugonjwa huu upo na sisi tunaficha. Hii ni wazi wazi kwamba kuna watu wasiopenda kazi nzuri anayoifanya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu ampe uhai, ampe maisha mema, asaidie na vizazi vyetu. Tunaamini kwa sasa sisi tunaweza, tunatakiwa tufunge mkanda, lakini watoto wetu kesho watakula mayai kwenye keki. Ndugu yangu, hongera sana rais wetu, tunaomba atusaidie. Tuko pamoja na vijana wote, tuko nao pamoja na wana uchungu na rais. Hii ataiona atakapokuja hapo kesho kutwa katika ziara yake. Asante sana.
Kwa jina naitwa Abdalla Bakari maarufu kama Dula, Dula bodaboda. Kiukweli kwanza nasema kwamba Rais John Pombe Magufuli kwa kazi aliyoifanya Ana kauli yake mbiu moja anasema kwamba hapa ni kazi, tuna kazi tumeiona. Unajua Dar es Salaam sasa hivi tunaishi kama vile Ubelgiji au South Africa. Kuna vitu kwa tunavisikia kwenye magazeti, kwenye TV, leo tunaona. Kwanza bodaboda na sisi tumechangamkia fursa kupitia hii fursa iliyotoa Magufuli. Leo madaraja ya Mfugate, Ubungo, sawa, ni madaraja ambayo tayari leo sisi ni fursa. Unampakia mtu unapita naye pale juu anapiga self kwa shilingi 5,000 tu. Hiyo ni fursa tumeipata. Kwa hiyo lazima Magufuli lazima kula yake yani lazima apewe tena. Na ni kwamba tu katiba hairuhusu tu kwamba tungemuongeza akaishi kama Nkurunziza wa Burundi yule. Kiukweli niseme tu kwamba kulingana na hali halisi inayojionyesha sasa hivi. Angalia barabara kwa mfano, juzi nimpeleka mtoto shule Kigoma huko. Kigoma alikuwa anatumia siku 3 siku 4, lakini nimeenda kwa siku moja tu. Barabara nilizoziona sio nimehadisiwa, nimeona mwenyewe. Kwa hiyo ni rais ambaye kafanya vitu ambaye kiukweli ni mfano ambaye wa kuigwa. Kwa mfano ni Rais Magufuli, kiukweli kazi anayofanya ni kazi ambayo inaonekana, ni rais ambaye kama anavyosema mwenyewe hakuna longolongo hapa. Anafanya vitu ambavyo vimenyooka, unaona? Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja ndugu mtangazaji, ni kwamba tunasema kama sisi bodaboda kama bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa hivi tunaishi kama tuko Marekani, kama nilivyokuambia, Marekani, Ubelgiji, kama nchi zingine vile. Kwa sababu sasa hivi tunajiachia kama tunavyojiachia, kama tofauti na zamani. Mimi natokea Gongo la Mboto, napaki peke yangu Gongo la Mboto. Nikileta abiria posta, zamani nilikuwa natumia kilomita 10, nilikuwa natumia masaa matatu kutoka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo, ambayo ni kilomita 15. Lakini sasa hivi leo natoka Gongo la Mboto nikipita Kinyerezi ile, tena hata kama usiku nikiangusha shilingi nayokota kwa sababu barabara zina mataa kama tofauti na zamani. Juzi nimempakia abiria moja anaangusha shilingi 500, anambia hela yangu imeanguka, kutafuta chini 500 imeonekana. Barabara ina taa. Kutokea Gongo la Mboto sasa hivi, kutokea Gongo la Mboto unapita njia ya nyuma Kinyerezi, Kinyerezi unatokea Tabata, Tabata, unatokea pale Tabata Sheli, mara umekamata Mnazi Mmoja tayari. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi maisha kama vile ya wafalme sasa hivi yani. Kama mwenyewe tulivyosema kwamba yale maisha ya zamani sasa hivi tumeyasahau sasa hivi. Maisha ya zamani tumeyasahau. Kwa hiyo tunasema Magufuli ni jembe kama jembe, ndio maana kauli yake ya kusahau. Hapa ni kazi tu, na kweli hapa tunafanya kazi. Utawala wake kwa kweli, kwa mfano angalia upande wa madini, sasa hivi watu wanajisifia. Leo kwa mfano kuna ukuta ule wapi kule? Umewekwa ukuta, watu wana mafanikio wanayapata. Leo hii angalia meli, leo zamani ilikuwa mtu anasafiri kutoka Mwanza kwenda Pasiansi, si kwenda wapi, mkungu wa ndizi shilingi 85,000. Lakini naambiwa sasa hivi tani moja shilingi 27,000. Maisha gani rahisi kama hivi? Leo hii mimi nikisema niache bodaboda niingie kwenye machinga, 20,000 tu inanitembeza mikoa yote. Hakuna mtu kuniuliza tu TRA si nini, hakuna. Kiukweli Magufuli yuko vizuri sana. Na ni kweli kwamba tuseme kwamba bodaboda wote nchi nzima tujitoe kimasomaso kwa kweli, tumrudishe bwana, na kwamba tu katiba ituruhusu, tungemwambia aendelee kutawala kama Nkurunziza wa Kongo si Burundi kule. Kwa sababu mambo atufanyia ni makubwa sana. Kiukweli niambie. Yaani hatujapata rais wa kwanza kama huyu John Pombe Magufuli. Yaani rais ambaye ni pekee. Sina mengi ndugu yangu, nikisema niongee mengi hapa acha, yaani kichwa yaani kama debe zima la maneno hapa. Asante sana.
Mimi naitwa Michael Oswe, lakini toka Rais Magufuli aingie katika uongozi wa urais nimemuona kama ni rais wa dunia nzima, kwa sababu hakuna wa kumlinganisha naye. Mambo aliyoyafanya ameyafanya kama ni dunia nzima anaifanyia. Ukiangalia katika jiji la Dar es Salaam tunaishi kama tuko Toronto, yaani tunaishi maisha bora. Ule msemo wa zamani watu walikuwa wakisema kwamba unajua mimi nani, sasa hivi haupo, haupo, kakomesha mafisadi wote, kakomesha. Hebu angalia sasa hivi nchi imenyooka, utapeli tapeli ule uliokuwepo toka kipindi hicho cha nyuma haupo. Sasa hivi kila mmoja mpaka kibibi kizee anatambua rais ni Rais Magufuli, na kila mmoja anatamani Rais Magufuli apewe aongezewe miaka mingine. Kwa hiyo ningeomba Watanzania wote kwa ujumla, asibaki hata mtu mmoja siku hiyo ya tarehe 28 aende akapige kura, na kura ampatie Rais Magufuli, na wapatie wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, asikosee. Mpaka bodaboda wote, wamachinga, mamalishe, wafanyabiashara mbalimbali, hata madereva wa madaradara, mpaka madereva wa malori, wote tumpe kura Rais Magufuli. Hakuna jambo baya rais alilolifanya mpaka sasa hivi. Hata madereva wa magari wanafurahi. Hebu angalia kipindi cha korona hiki, tuliteseka wengine tukawa na hofu, lakini Rais Magufuli huyo huyo akatutoa katika hofu. Tulikuwa hata tukiingia katika mkusanyiko tunapata shida, tunasema hapa lazima nitaondoka na korona, lakini alisemaje? Ondoeni hofu, haya ni mafua tu, endeni, nendeni mkaombe siku tatu nzima, Mwenyezi Mungu atajibu. Na kweli Mungu amejibu. Na Watanzania sasa hivi tuna Katika mikusanyiko, mipira tunaenda kwa wingi, masherehe kwa wingi. Hivi ni nani kama Magufuli?
Hamna.
Tumpe Magufuli kura zetu wote tarehe 28 asubuhi na mapema. Kura yangu mimi, familia yangu, marafiki zangu wote tunampa Magufuli.
Kwa jina naitwa George Ignace Mbwale, ni katibu mkuu wa chama cha waendesha bodaboda na bajaji wilaya Kinondoni cha Boiki, lakini ni mjumbe wa shirikisho la bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia jitihada kubwa alizozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Katika vitu ambavyo mimi vinaendelea kuniumiza kichwa ni watu kubeza jitihada za Mheshimiwa Rais. Kuna watu wamekosa ya kuzungumza. Kuna watu wameenda kwenye mikutano ya hadhara na kosa vya kuzungumza. Wanabeza jitihada za Mheshimiwa Rais ati eti kwa sababu kwa nini kanunua ndege, wakati wao wakiumwa wanapanda hizo hizo ndege kwenda nje kwenda kutibiwa. Wao wakiumwa familia zao zinapanda hizo hizo ndege kwenda nje kwenda kutibiwa. Lakini ndege hizo hizo zinatuletea watalii kuongeza uchumi katika pato letu la taifa. Hivyo hawa watu tuwapuuze na tusiwape kipaumbele katika jitihada za Mheshimiwa Rais. La pili, katika vitu ambavyo sisi kama bodaboda tutafanya makosa ni kuto kuchagua mafiga matatu, kwani tukichagua mafiga mawili hayawezi kuivisha ugali. Tunataka tuchague mafiga matatu, kwa maana tuwe na diwani, tuwe na mbunge wa Chama cha Mapinduzi na tuwe na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Bodaboda wote na wasii tujitokeze kwa wingi, twende tukapige kura, kwani kikubwa ambacho kitafanya sisi tumweke madarakani John Joseph Pombe Magufuli ni kwenda kupiga kura, na hasa kuwapigia kura wabunge wa CCM, madiwani wa CCM na kumpigia kura Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Naomba nitoe rai sana kwa watu wangu wa bodaboda, hasa wilaya yangu ya Kinondoni na mkoa kwa ujumla, kwamba tuna kazi kubwa ya kumng'oa huyu mtu anayejiita yeye mwanamke afu anajiita mwanamke afu anajiita yeye mwanaume. Tuna kazi kubwa sana kumng'oa mwanadada, kuhakikisha tunamweka jemedali wetu pale ndugu yetu Josephat Gwajima, ambaye tuna imani kabisa kwamba atatufanyia makubwa katika miaka 5 ijayo, na sio kama miaka 5 hata miaka 10 ijayo tukajikuta jimbo la Kawe tuna uchumi mkubwa kabisa wa kutosha. Naomba kuwakilisha.
Naitwa Tito Lazaro, ni msemaji wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Mengi ameongea viongozi wenzangu, lakini nitagusia maeneo machache tu mawili, hasa eneo la uhuru kwa sisi madereva pikipiki, pamoja uchumi, ila pamoja pia na hali ya usalama katika nchi yetu. Katika swala la uhuru tumeongelea mengi, swala la bodaboda kuwa huru, hapo awali ilikuwa kila siku lazima tusikie ajali zaidi ya 10 mpaka 20 katika mkoa wa Dar es Salaam, chanzo kikiwa kukimbizana kati ya madereva wa pikipiki pamoja jeshi la polisi na maeneo na watu wengine. Lakini serikali yetu hapa ililiona hilo na kuzuia swala la pikipiki kukimbizwa au kukimbizana na askari, lakini leo hii madereva wa pikipiki wako huru maeneo yote. Kuna hawa watu wa machinga, ndugu zetu machinga na mantilie. Sasa hivi machinga na mantilie wanafanya kazi zao kwa uhuru kabisa maeneo mbalimbali ya Kariakoo, Posta, hata karibia na Ikulu kabisa pale Ikulu ya Magogoni. Pale kuna machinga na mantilie wanafanya kazi zao kwa uhuru kabisa pasipo kubugudhiwa, ambapo hapo awali ilikuwa ni hatari sana. Migambo walikuwa wakimbizana wa machinga na mantilie, watu wengi walipoteza mali zao, wengine hata kufa kwa presha, yani kupoteza maisha yao. Sasa ile kitu kidogo ilifanya wajane, wagane na yatima kuwa wengi zaidi. Hali ilikuwa kiukweli ni mbaya, lakini sasa hivi hali ni shwari kabisa katika upande huo. Katika swala la uchumi ambao linaangalia sana barabara pamoja na usafiri wa anga pia na umeme kwa ujumla wake. Sasa hivi tuna mradi mkubwa sana wa umeme wa mto wa Rufiji ambao ule mradi utazalisha megawati 2000 pindi ukiwa tayari, mradi ambao umegharimu fedha za kigeni karibia dola za Kimarekani bilioni 2 na pointi, na ambao ni sawa na trilioni 6.5 za Kitanzania. Hela hiyo ni hela ya ndani, sio hela ambayo tumechukua kwa mabeberu, ni hela ya ndani. Kwa hiyo ule mradi pindi ukikamilika, kiukweli hali ya umeme itakuwa ni historia, yani umeme ukatika itakuwa ni historia. Sasa hivi tu kwanza umeme unakaa mpaka miezi 6 7 Hatujaona umeme kukatika. Ile kitu kidogo inakuza uchumi. Mama yetu, ndugu yetu kinyozi, yani ya cutting, anafanya kazi yake kwa uhuru kabisa. Dada yangu pale anayefanya ile sijui relax sijui nini kwa saluni ya kike, yani hair dressing, sasa hivi anafanya biashara yake kwa uhakika kabisa. Kuna hili swala la vitambulisho vya wajasiriamali, yani vya wamachinga. Tunawasikia upande mwingine kule wanasema hivi sijui vinafanya watu kama vile utapeli fulani. Ule sio utapeli. Kipindi kile machinga alikuwa anakimbizwa, anakamatwa na anaambiwa atoe zaidi ya shilingi 100,000, 200,000, 300,000 kwa siku na mali yake inapotea. Leo hii kipeta mwisho analipia shilingi 20,000 kwa mwaka, ambao ni sawa na shilingi 55 kwa siku, na anafanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo bado katika hilo jambo Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana. Hali ya barabara sasa hivi mtu anatoka hapa Dar es Salaam anaelekea kila mkoa nje ya Dar es Salaam na anafika kwa wakati na anafanya jambo lake vile vile kwa wakati. Lakini bado watu wengine leo waliona, sisi tumeliona. Hivyo basi niwaombe madereva wa bodaboda nchi nzima, tarehe 28 mwezi wa 10, kila mmoja afike mapema sana katika kituo cha kupigia kura na achague diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge wa Chama cha Mapinduzi na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Kwa majina naitwa Reni Fred Madiko, ni mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda na bajaji wilaya ya Kinondoni. Awali yote ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kibali siku ya leo kuwepo mahali hapa kumzungumzia rais wetu mpendwa John Joseph Pombe Magufuli. Na nitamzungumzia katika nyanja tatu. Mimi binafsi amenisurprise sana. Kwanza alinisurprise kwenye swala la corona. Corona ilipoingia nchini, ni rais wa kwanza kuja kugundua kwamba vifaa vinavyotumika kwenye corona havikuwa sahihi. Akaenda kuvifanyia uchunguzi, kuonekana kwamba papai nalo lina corona. Kiukweli mimi ni surprise sana. Yaani pale nilikuja kujua kwamba rais wetu, hatuna rais wa kawaida, tuna rais ambaye anaongozwa na ulimwengu wa kiroho. Katika rais anayeweza kuongozwa katika ulimwengu wa kimwili hawezi kugundua hayo mambo. Hayo mambo huwa yanafichwa sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo niseme tu wazi kwamba hakika rais tuliokuwa naye sio rais wa kawaida. Ni rais ambaye tunatakiwa tujivunie na tujue kwamba huyu rais tuna kila sababu ya kumuongezea muda wake, tumpe tena. Mimi nasema miaka 5 hii inayokuja hii ni midogo, ingewezekana tumpe hata miaka 20 mbeleni, kwa sababu mambo anayafanya ni mambo ambayo katika hali ya kawaida hayawezekani. Jambo la pili, kwa sana sisi watu wa bodaboda tulikuwa tunasumbuliwa sana hasa kwenye vituo vya mabasi. Unapotaka kuingia kwenye kituo cha mabasi unalipia ushuru. Unapotaka kwenda kufanya biashara kwenye maeneo ya vituo vya mabasi vikubwa ilikuwa ni ngumu, huwezi kwenda kufanya biashara maeneo hayo. Mfano mzuri, angalia pale Morogoro wakati kimejengwa kile kituo, watu walikuwa wanakuja kufanya biashara pale wanafukuzwa. Kwa hiyo yeye alikuja aliingilia kati kama rais, akasema hawa ni vijana wangu, wanafanya wanyonge, wanatakiwa wafanye biashara sehemu yote bila kugubuziwa. Kwa hiyo ukisema kwa ukweli kabisa bila kumeza mate, kwanza tuna kila sababu ya kumuombea kwa Mungu ampe uhai, lakini pili tuzungumzie swala la sera yake ya urasimishaji katika maeneo. Mimi nilikuwa na kieneo changu kule ambacho sikutegemea kama siku moja naweza nikawekewa beacon pale nikapimiwa lile eneo langu, na sasa hivi naweza kwenda kukopa mkopo zaidi ya milioni 100 au 200 kwenye benki. Kwa hiyo ni kwa wajibu wake yeye. Yeye ni rais kama ameagiza katika sera zake. Vinginevyo nilikuwa siwezi mimi kumiliki eneo langu ambalo linaweza likawa limefanyiwa valuation kubwa ambayo naweza kwenda kukopa benki. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba Rais John Pombe Magufuli, mimi na wenzangu ambao tunawaongoza tunasema wazi kabisa kwamba tutakupigia kura wewe, mbunge na diwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kwanza mimi binafsi naamini kama Chama cha Mapinduzi kitatoka madarakani, sidhani kama tuna amani. Mimi hao wengine siwaelewi, kila siku wanakaa nje tu. Halima Mdee tumemgea kazi pale afanye kazi kwenye jimbo letu aonekani, kila siku mahakamani. Yule nani yule nani Mwakalebela kila siku yuko mahakamani anahangaika tu huko. Sioni kama wanaweza kutusaidia. Nimepita kwenye majimbo ya watu naona wanawekewa lami mpaka barabarani. Si kule kwetu kwa sababu tuna madiwani wa Ukawa na tuna mbunge wa Ukawa, hakuna lami, barabara zina vumbi za madale. Watu wanajifungulia barabarani. I say inaniuma sana. John Pombe Magufuli, tuko pamoja na tutakupa miaka 5, sio mitano, mimi nitakupa hata 20. Asante sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Michael Evarist Riganya, ndiye katibu wa shirikisho la vyama vya waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu mtangazaji, kwa upande wa kwetu sisi, upande wa madereva, kwa kweli tuna mengi ambayo sasa hivi tunaweza tukazungumza, na ndio maana tunakuwa majasiri kuzungumza. Nakumbuka 2015 wakati tunaenda kufanya uchaguzi, wote ndugu zangu mnaweza kuona namna ama tujikumbushe hali ilikuwaje kwa upande wa madereva.
Hili ni jeshi kubwa. Wakati ule tulikuwa tuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunayadai yalikuwa hayajafanyikwa na serikali iliyopita, lakini kwa sasa utulivu unaouona, maanake kuna mengi ambayo yametugusa na yametekelezwa, na ndio maana unaona utulivu toka umeanza. Sisi wote madereva tunakiunga Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo binafsi kama mimi kwa kweli naweza kusema kwamba safari hii hasa mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa wa Dar es Salaam naweza kusema ndio Tanzania ambayo ina uwezo wa kuhamasisha hili kundi kubwa katika nchi, na ndio maana tumeanza mapema mpaka unavyoona sasa hivi bado nchi imetulia. Mkoa wa Dar es Salaam madereva wote sasa tumeamua kuungana na kumuunga mkono Rais John Pombe Magufuli, kwa sababu wote tumeona. Kama kuna mtu hajaona yaliyofanyika na serikali, ndugu zangu tulioko kwenye hili gari, mnaweza mkasema jamani, nani hajaona yaliyofanyika?
Hamna.
Na hisi wote wanakubaliana na matokeo ambayo yamefanyika. Lakini kulikuwa na changamoto pia kubwa ya upande wa uhuru, hususan upande wa jeshi la polisi. Imeendelea kuboreshwa, zile changamoto ndogo ndogo zinaendelea kuondolewa kwa madereva wetu. Na pia kulikuwa na hili swala la, bado kuna changamoto moja hususan swala la mikopo. Swala la mikopo ambayo imetolewa bado kwetu sisi ni changamoto. Labda tumuombe Mheshimiwa Rais atakapokuwa ameapishwa sasa arudi kwa upande wa madereva ili mikopo hii iwe rafiki. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunaambiwa kwamba ili mtu aweze kukopeshwa lazima awe chini ya miaka 35. Lakini hii bodaboda ama madereva hawa kuna watu wana miaka zaidi ya 40, miaka 50. Kwa hiyo hii ni sekta, mimi nafikiri ni vema Mheshimiwa Rais baada ya kuapishwa arudi kwenye hili kundi, kwa sababu bado kuna uwezo wa kusababisha hawa watu wakapata mikopo mizuri na ikawa mikopo rafiki. Hususan kwa mfano kama mikopo ya wanawake wameelekeza mpaka miaka 60. Sasa shida inakuja kwa upande wa vijana, bodaboda tunachukuliwa ni vijana. Tunataka sasa tujielekeze kwamba hii bodaboda iwe ni ajira, tuondoe kwenye hicho kipengele cha kuwabana madereva kwamba mpaka yani ukopesho ule mkopo lazima uwe miaka 35. Lakini lingine tunachokifurahia zaidi ni namna ya utekelezaji wa sera. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikitoa sera na miongozo nini ambacho wanaanza kwa sasa hivi na wanamaliza nacho. Kwa hiyo mengi ambayo yaliahidiwa na Mheshimiwa Rais tumeyaona kwa 80%. Kwa hiyo hayo mapungufu machache mimi nafikiri tumpe kipindi kingine ili amalizie majukumu yake. Kwa kweli sisi kama mkoa wa Dar es Salaam madereva hatuna cha kumpa zaidi ya tarehe 28 saa 12 kwenda kupiga kura zote kwa Mheshimiwa Rais, waheshimiwa madiwani na waheshimiwa wabunge. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Jamani, habari za leo. Mimi naitwa Bashiru Juma Kashaija, ni makamu mwenyekiti wa bodaboda wilaya Ilala. Kwanza napenda nitangulize shukurani zangu za dhati kwa wanahabari wote mlioko humu na viongozi wenzangu wa bodaboda, lakini sifa za kipekee ziendee chama tawala CCM bila mtu mwingine, kwa sababu CCM ndio inayotoa vitu vizuri na CCM ndio naipa sifa kwa sababu CCM ndio chama cha kwanza ambacho kilichofanya ajira yetu irasimishwe kupitia kwa marais waliotangulia au serikali zilizotangulia. Lakini nipende kuwashukuru, na sitoongea na bodaboda peke yao, natamani niongee na Watanzania wote kwa ujumla, na nitauliza maswali, na hayo maswali siku ya majibu ni siku ya kupiga kura. Watanzania wote, ni rais gani duniani ambaye alishawahi kuwa mpiga debe wa Mungu? Yupo?
Hapana.
Tanzania tunaye Magufuli. Kila kitu amesema namtegemea Mungu, wengine wao wanategemea pesa. Ni mtu wa kipekee. La kwanza. La pili, anayetetea wanyonge ni nani kwa Tanzania?
Magufuli.
Kwa Afrika?
Magufuli.
Kwa duniani?
Magufuli.
Safi sana. Ni mtu gani ambaye anapingana na mabeberu duniani?
Magufuli.
Ni mtu gani ambaye hataki raha za kupanda ndege, kukaa anaenda nje, anaenda anarudi, ni nani?
Magufuli.
Jamani, sasa utamchagua nani? Kuna mwingine ambaye unaweza ukamchagua?
Hakuna.
Na waomba ndugu zangu wa Tanzania, tumchague mtu ambaye anakubali kusikiliza wanyonge, ambaye ni Rais John Joseph Pombe Magufuli. Kwa wenzangu wa Ubungo, tumeletewa Profesa Kitila. Kwa mara ya kwanza tuna mtu anaitwa profesa.
Msije mkajichanganya tukamkosa profesa. Profesa ni muhimu, tushuke chini twende kwa madiwani. Tunaelewana? Au watu wa Ubungo. Majimbo mengine yote nawaomba, ili mpate maendeleo. Hiyo ni siri nawaibia. Ili mpate maendeleo, anzia CCM kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya kitaifa. Hakuna maendeleo ambayo hao wapinzani wamekuwa ni propaganda. Nafikiri wananisikia mimi kwa sababu nawachukia kuanzia mimi. Wanasema bodaboda zisikamatwe, alafu baadaye wanakaa pembeni, bodaboda hawajui sheria. Lakini serikali yetu ya CCM ndio huwa inatuita inasema, bwana anzisha madarasa, elimisha watu, lakini wao huwa wanasema wasikamatwe. Hivi kweli mtu hata akiwa mwizi asikamatwe? Hawajawahi hata siku moja wapinzani kusema hawa bodaboda wasikamatwe kwa makosa haya. Tuiombe serikali yetu ni sikivu na imeendelea kuwa sikivu. Tumuombe Mheshimiwa Rais, ndani ya watu wa bodaboda kuna watu ambao wanauelewa na kuna siri nyingi walizonazo. Mfano, kuna malalamiko ambayo tunayo ambayo ni ya TRA. Sisi hatuhitaji kuyaongea kwenye vyombo vya habari kwa sababu havitotusaidia. Tunahitaji tukae naye yeye mwenyewe au waziri baada ya kumaliza uchaguzi, tumueleze yale mapungufu tunayoyaona ayamalizie. Baada ya kusema hayo, niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, chagua kitu kilicho bora, na kitu kilicho bora kinatoka ndani ya CCM, sio wale wanaolewa na wakadondoka kwenye ngazi.
Hao waliotumwa na mabeberu ndio tunawafahamu.
Kuweni makini, waliotumwa na mabeberu wanajulikana. Nafikiri tusijichanganye. CCM oye!
Oye,
Hapa naongea mimi kama mimi, maana kumekuwa kuna kawaida kwamba vyama vinaingilianaje na siasa. Sisi viongozi tuna haki ya kuwa na vyama, ila vyama vyetu ndo haviruhusiwi kuingia kwenye siasa. Lakini sisi viongozi tunaruhusiwa kuwa na vyama vya kisiasa. Kama unavyosikia formula ya nchi kwamba serikali haina dini ila watu wake wana dini.
wana dini.
Na sisi ndio sisi viongozi ambao kwa pamoja na bodaboda wenzetu tulishakubaliana tunahitaji tumpe mtu ambaye ataendelea kulinda amani ya nchi, sio wale waliotumwa ili waje kutuibia. Asanteni sana.
Naam, hao ni viongozi wa waendesha pikipiki za matairi mawili na matairi matatu, bodaboda na bajaji. Wamezungumza kwa nini wanamuunga mkono Rais John Pombe Magufuli katika uchaguzi huu wa mwaka huu unaofanyika tarehe 28 Oktoba, na kwa nini pia watawachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi za udiwani pamoja na ubunge. Wametoa maoni yao mengi na mengi yalikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi alizozifanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, na wakatoa pia na dukuduku zao, kwa sababu kama walivyosema wao ni kwamba mazuri mengi yamefanyika, lakini yapo mengine nayo ya kuboresha. Na miongoni mwa waliotaja ni hitaji la maegesho, wanahitaji kuwa na maegesho mazuri kuweka pikipiki zao, lakini pia wamezungumza suala la clarity, uwazi katika suala la kodi, kusiwa kuna utofauti wa kodi katika maeneo tofauti tofauti. Lakini wamezungumzia kwamba wanaotumaini kubwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ila wanafahamu ya kwamba baada ya miaka 5 atamaliza kipindi chake, ila hawana uhakika anayekuja atakuja kuwasimamia vile vile anavyosimamia Mheshimiwa Magufuli au itakuwaje. Na hapo wamependekeza kupelekwa mswada bungeni kwa ajili ya kupitisha sheria ambayo itawatetea hata pale Dr. Magufuli atakapokuwa amemaliza muda wake. Sisi ni campaign bus ya Chama cha Mapinduzi. Kabla hatujahitimisha, siku zote tunakuwa tunakazia na tunaye mwenzetu kwa ajili ya kukazia hoja ambazo zimezungumzwa na kuwakumbusha watu ya kwamba tarehe 28 ni siku ya muhimu, tusiishie tu kuzungumza, ila tukumbuke kujitokeza kupiga kura. Namkaribisha mwenzetu Evod Rashid kwa ajili ya kukazia mada. Karibu Evod.
Yes, kwa majina naitwa Evodi Safieri Rashidi, kama alivyoongea kiongozi wangu, kiongozi wa Campaign Bus kaka Jordan. Kikubwa kabisa nadhani wananchi na madereva wa bodaboda pamoja na bajaji wameweza kuzungumza mambo mengi sana ambayo yametekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Jemedari John Pombe Magufuli. Mimi rai yangu kubwa kwa wananchi, nadhani tunakuwa tunamuona Jemedari John Pombe Magufuli katika kampeni zake, amekuwa akituomba tufanye nini Ili zile jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya kwa ajili ya wanyonge na Watanzania kwa ujumla. Kubwa kabisa, anaomba tumpe viongozi ambao ataweza kuwaongoza. Tumpe madiwani wa CCM, tumpe wabunge wa CCM, ili pale atapokuwa ameshapishwa baada ya tarehe 28 kupokea kura za kishindo, aweze kuwawajibisha viongozi wa ngazi ya chini, kwa maana ya diwani, kwa maana ya mbunge. Sasa tutapomchanganyia mafaili hapa kwenye mafigo matatu, maana yake kuna baadhi ya viongozi hao wa upinzani atakuwa hawezi kuwawajibisha. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu wa Tanzania, tusifanye makosa kwenye hili. Tukipe Chama cha Mapinduzi nafasi zote tatu, kwa maana ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya rais, ili tusitengeneze beria au kizuizi hapo katikati. Nadhani sehemu ambazo tumechanganya mafaili tunaweza kuona changamoto tunazozipata. Viongozi wanakuwa sio waadilifu kwa serikali, na wakati mwingine viongozi wanaitwa kwenda kushiriki katika maendeleo, katika vikao vya maendeleo, lakini hawafiki. Kwa mfano jimbo letu la Kawe, umeona tumebaki nyuma sana kimaendeleo. Wabunge waliitwa katika kupata misaada ya utengenezaji wa barabara, wabunge wa Chama cha Mapinduzi wote walifika. Ndio maana ukizunguka huko Temeke wapi unakuta ni lami kila mahali, lakini wabunge wetu sisi hawakufika. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, tusifanye makosa, tupige mafiga matatu: Rais John Pombe Magufuli, mbunge Chama cha Mapinduzi, diwani Chama cha Mapinduzi.
Awali ya yote niseme tu kwamba mimi nawashukuru sana waandaaji wa kipindi hiki, lakini kwa awamu hii sasa niweze kuongea na madereva wote wa bodaboda, lakini na wananchi wote wa Tanzania. Cha kwanza ambacho nataka kukiongea kwamba binadamu wote duniani wanapenda kusahau, hata ungemfanyia mema gani atasahau. Tujikumbushe ni mema gani makubwa ambayo serikali ambayo ameiongoza Dr. John Pombe Magufuli yamefanyika katika taifa letu. Tulikuwa na changamoto nyingi, lakini alipoingia madarakani ameonyesha uzalendo, ubinadamu na uchapakazi. Hakukaa ofisini tu, alitoka yeye mwenyewe, alipokea kero zetu za wananchi. Ameimarisha utawala bora ambao sisi tunauhitaji. Kwa hiyo leo hii tusisherekee tu kushangilia haya mambo ambayo yanafanyika kisiasa ya kutubabaisha. Tutafakari makubwa ambayo yamefanyika kwenye taifa letu ya uwazi. La kwanza kabisa, elimu bure ambayo sisi ambao ni madereva bodaboda wa machinga na watu wa chini tusingeweza kumudu gharama za kuwapeleka watoto wetu sekondari na sehemu zingine. Sasa hizi juhudi unayotakiwa kuifanya wewe ni kuhakikisha tu mtoto wako anahudhuria masomo vizuri, akishafaulu anaendelea mpaka form 6. Sasa hilo tunaweza tukalipoteza. Lakini swala la hospitali, tulikuwa na vifo vingi vya kina mama, lakini sasa hizi wanajifungua bure, ambalo sisi wanyonge, watu wa chini, tulikuwa hatuna uwezo wa kumudu gharama za kulipia mahospitali. Lakini haya magari, hizi ambulance za kubeba wagonjwa zipo kila mahali, zimetapakaa. Na haya yote ni kwa sababu yeye amesimamia utawala bora. Lakini enzi za kule zamani ilikuwa ukitaka kumuona mbunge au diwani au mkuu wa mkoa, ilikuwa lazima kwanza upitie kwa mpambe, tena utoe na rushwa. Lakini zamu hii kwa sababu ya utawala bora ambao Magufuli halali nyumbani, ukienda kwa mkuu wa mkoa, ukienda kwa nani, unasikilizwa mara moja na unatatuliwa matatizo yako. Sasa jambo la pili ambalo nataka nilizungumze, tumuonyeshe kwa dhati na kwa dhamira ya uwazi kupiga kura za kutosha siku tarehe 28. Kwa nini nimezungumza swala la utawala bora? Katika utawala kunahitaji kiongozi anayeweza kuwasimamia watu. Leo hii tukichagua mbunge tofauti, tukichagua diwani tofauti, maana yake tutakuwa hatujakamilisha watu ambao Dr. John Pombe Magufuli anaweza kuwawajibisha na kuwasimamia ili sisi tuweze kutatuliwa shida zetu na changamoto zetu. Kwa hiyo ili aweze kufanya kazi sasa kwa nguvu kabisa, tuhakikishe tunachagua wote kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine, maisha hayataki kufanyiwa majaribio.
Maisha hayatakiwi kufanyiwa nini? Majaribio. Ndugu zangu, nafikiri tuko wote kwenye gari hii ambayo tunatembea nayo. Maisha je, yanatakiwa kufanyiwa majaribio?
Hapana.
Wewe unaweza ukafanya majaribio ya kufa?
Hapana. Hapana.
Unaweza kufanya majaribio ya kusema kwamba ngoja tujaribu amani iweze kuondoka.
Hapana.
Tufanye majaribio kweli kwenye mambo haya wakati tunafanya biashara zetu kwa uhuru. Tunafanya biashara zetu kwa amani. Kwa hiyo tusije tukafanya majaribio ya kumweka mtu yoyote ule kufanya kazi kwenye nchi yetu, tutajiingiza sisi wenyewe kwenye matatizo. Kwa tusikubali kupokea machafuko. Tusifanye majaribio kwenye jambo kubwa hili la maisha yetu. Eti kwa sababu mtu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi. Tumeona sisi wenyewe saizi bodaboda ingekuwa ni vurugu tupu. Miaka ile ya nyuma tulikuwa tumevaa bendera, lakini kila kitu kimebadilika. Sasa tumetulia kimya, tuli tuli kama maji ya kwenye mtungi. Na huu utulivu aliyeusababisha ni John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hiyo tumpe kura za kutosha pamoja na chama chake chote cha Mapinduzi. Wagombea wote tuwape kura za kutosha ili wapate moyo mkubwa wa kututumikia sisi wa Tanzania. Tuonyeshe uzalendo wa wazi. Na hili nalizungumza mimi kwa dhati, si kwa madereva tu wa bodaboda, si kwa madereva tu wa bodaboda, lakini kwa wananchi wote wa Tanzania. Tumeona nchi za wenzetu jirani jinsi ambavyo zimevurugika. Tumeona mataifa ya wenzetu, si vizuri kutoa mifano, lakini pale kwa Gaddafi tuliona ni mambo gani yalikuwa. Tumeona nchi za wenzetu huko jirani jinsi watu ambavyo uchumi umeporomoka. Lakini sisi tunaye mtu wa pekee, na ni mtu wa Mungu, na si dokta wa kupima, kwa sababu dokta lazima umpime kwenye matukio. Dokta lazima afanye vitu vya ajabu. Kitu cha ajabu chenyewe ni kipindi cha corona. Lakini kuna watu wanasema saizi Watanzania wanapata shida. Sisi tuna shida gani? Hebu mtangazaji, ukipiga picha hapa kuna mtu mwenye afya hafifu, kuna mtu unamuona na mashaka mashaka. Na hiki kipindi naamini kwamba kitatazamwa mpaka na watu wa nje, watalii wanaogopa hata kuja Tanzania. Unatuona sisi tuna wasiwasi kwamba kuna corona. Hapa hakuna corona. Huyo jamaa ni daktari, ni dokta, ametibu Watanzania wote na corona ikapotea. Hatuwezi kushangilia kwa ajili ya jambo hilo. Sasa kwa nini tusiendelee kumpa kwamba aendelee kuiongoza taifa letu? Kwa hiyo niseme tu kwa kumalizia, hatuna jambo lingine la kufanya. Tunza kadi yako vizuri. Lakini sambamba na hilo tunamwamini Joseph Pombe Magufuli kwa jinsi alivyofanya uteuzi kwa vijana katika kipindi kilichopita, walikuwa wakiongoza. Tunaamini kwamba awamu hii tukimpa tena hataweza kusahau makundi ya mama ntilie, makundi ya wamachinga, lakini hata kundi letu atatupa nafasi za uwakilishi katika maeneo mbalimbali ili tuweze kuendelea kusimamia, kwa sababu yeye ni rais wa wanyonge. Kwa hiyo ndugu zangu bodaboda, ndugu zangu wa machinga, ndugu zangu wananchi, sisi ambao tunaonekana ni watu wa chini, huyu ndiye rais wetu, tusitafute rais mwingine. Rais wa mabeberu maana yake ni rais wa matajiri. Leo hii madini yetu yalikuwa yanapotea, saizi yapo, ni kwa sababu ya usimamizi wake. Ndio maana kumetokea mabilionea sasa wa Tanzania, na tunaamini kwamba hata katika bodaboda watatokea mabilionea, hata kwa machinga watatokea mabilionea, kwa sababu yeye hana ubaguzi wa kusema huyu ni mtu wa chini, huyu hapa. Kwa hiyo tukimpa kura nyingi, ninaamini kwamba kupitia haya tunayozungumza atatusikiliza na sisi atatupa wawakilishi, ama hata kwenye mitaa, hata kwenye bunge, hata kwenye wakurugenzi, hata kwa wapi, atatukumbuka na sisi. Kwa hiyo tumpe kura za kutosha ili aendelee kutupigania. Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji. Hii ni The Campaign Bus. Leo tumepata nafasi ya kuwa na viongozi wa bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania. Tumepata nafasi ya kuweza kuongelea hasa masuala mazima ya uchaguzi, na tumejaribu kuwaona viongozi hawa wa bajaji na bodaboda wameonyesha nia ya dhati kabisa kwa ajili ya kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wameeleza mambo mengi na ya msingi, wamesema ni mambo gani ambayo rais ameweza kuwafanyia kabla baada ya yeye tu kuchaguliwa kuingia madarakani. Wanasema kwamba walikuwa hawawezi kabisa kuruhusiwa kutoka huko pembezoni mwa mkoa wa Dar es Salaam na kuingia hapa katika jiji la Dar es Salaam, manake katikati ya mji, maeneo ya Kariakoo na Posta. Lakini kupitia yeye, baada tu ya kuchaguliwa, Mheshimiwa Rais aliweza kutoa maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri akamwelekeza mkuu wa mkoa kipindi hicho ndugu Paul Makonda, akaweza kutoa kibali kwa bodaboda wote, na mpaka sasa wana kibali cha kuweza kuingia mjini, wanafanya kazi zao kwa uhuru. Wanasema wamepata nafasi ya kuweza kuendesha familia zao na sasa wanapata riziki, wanapata pesa kwa kiasi kikubwa sana. The Campaign Bus tuko mtaani kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais kura za ndio, kukiombea Chama cha Mapinduzi kura za ndio, kumwombea Mheshimiwa Rais, wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, lakini pia madiwani wote. Tunasema kauli mbiu yetu tunasema usichague maneno, chagua maendeleo. Maendeleo ni Magufuli, maendeleo ni CCM. Asante sana ndugu mtazamaji.
Barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana. Tanzania ya sasa mama, ya CCM